Ikiwa imebaki siku moja tu Kilitua kulipua jiji la Mwanza, zoezi la kutafuta wasanii chipukizi watakaopanda jukwani na wakali wa tuzo za muziki za Kili Tanzania limefanikiwa na wasanii watatu chipukizi wamepatikana. Chipukizi hao watapanda stejini Mwanza Jumamosi katika uwanja wa CCM Kirumba, wakati wale wakali wanaotamba katika muziki Tanzania watakapopanda jukwani kuonyesha kile kilichowafanya watwae tuzo za Kili. Washindi hao watapata nafasi ya kuonyesha uwezo wao na atakayeibuka kinara atapata shavu la kupiga show na washindi wa tuzo ndani ya jiji la Dar es Salaam na kufanya rekodi moja kali na mtayarishaji bora wa muziki Bongo.
Najisikia poa kwamba nimeingia kwenye top 3 za Kilimanjaro Music na najihisi mtu ambaye ni mgeni sana kutokana na vitu ambavyo nimewahi kuvifanya hapo before.
Ni nafasi kubwa sana kwangu yani, na naona ni nafasi ambayo nilikuwa naisubiria kwa muda mrefu. Kwa namshukuru Mungu sana.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha hii nafasi hapa nilipo.
Mama, don't cry, everything's gonna be alright. Mama usilie, kila kitu kitakuwa sawa.
Moshi, zoezi la kusaka wasanii chipukizi litafanyika Jumapili hii tarehe 6 Mei. Fika Mr Price City kujiandikisha saa 2 mpaka saa 8 mchana. Hii ndio nafasi yako ya kutoka kwa msaada wa Kilimanjaro Bia, bonge la kiburudisho Tanzania. Baada ya muungano rasmi wa wanamuziki Juliana Kanyomozi na Irene Namubiru ambao kwa miaka 10 kila mmoja amekuwa akiendesha shughuli zake za kimuziki binafsi, Juliana ameibuka na kutolea ufafanuzi muungano huu ambao ni tumaini jipya kwa maendeleo ya muziki nchini Uganda. Juliana ameibuka na kuahidi mashabiki kutegemea kitu kutoka kwake akishirikiana na Irene katika siku za usoni, huku akieleza kuwa yeye na mwanamuziki huyo wanapendana sana na kila mmoja yupo tayari kufanya kazi na mwenzake. Mwanadada huyo ameongeza kuwa jamii imekuwa ikipewa taarifa za uongo na hivyo kuwa na mtazamo tofauti juu yao, lakini sasa wanataka kulirekebisha hili na kufanya kazi nyingi za kolabo kwa ajili ya mashabiki wao.
Let it out now. Yeah, freak, baby, gon' let it out now.
Ujio mkubwa wa mwanamuziki Bow Wow nchini Ghana unakaribia kwa kasi na kuongeza msisimko wa mashabiki wa waratibu wa tamasha kubwa la kibiashara la Hallmark Expo 2012 ambalo litaanza jijini Accra Julai 1 mwaka huu. Tamasha hili ni maalum kwa ajili ya kutambua mchango wa ubunifu katika sanaa na biashara ndani ya Ghana na Afrika kwa ujumla. Bow Wow anatarajiwa kufanya onyesho katika miji ya Oil City Sekondi tarehe 29 mwezi Juni pamoja na Accra tarehe 2 Julai mwaka huu.
You do it so well, you don't even gotta try.
Asali tamu ya penzi lako we linanifanya nipagawe. Asali tamu ya penzi lako we linanifanya nichachawe. Kila siku naimba, unanifanya naimba, nasema no woman no cry. E bwana, anaitwa PhD Hemedi the Handsome Boy. Unatizama E-newz ya EastAfricaTV Channel 5. Hala.
Yeah, ni burudani, burudani ni sehemu ya maisha hapa EastAfricaTV. Ni mimi Dominic Nyalifa. Nashukuru sana kwa picha zenu nzuri za Hala 5, kwa kweli zinapendeza sana. Mimi lazima niwapigie makofi. Okay, kama kawaida basi email yetu ni enews@eatv.tv na tunaye hapa video Hala 5 yetu kutoka kwa huyu mshikaji Mtore, naye anafagilia vipi tinga kali la EATV.
Hello East Africa, this is Elimu aka Lily E on E-newz. Give it up for all the guys who love me and all the guys who know me. I'm your big boy Elimu aka Lily E. Swag on East Africa News.
E-newz imeletwa kwenu.